Tuna mradi katika vijiji vya Tandala, Lupalilo na Magoye. Katika maeneo haya tunafanya upanuzi wa mradi. Miradi hii ipo, lakini kuna changamoto ya upungufu wa maji katika maeneo hayo. Kwa hiyo tuliomba katika bajeti ya mwaka huu tuweze kuongeza vyanzo vingine vya maji ili kuwa na wingi wa maji katika maeneo haya. Tunategemea kuwa na mradi katika kijiji cha Utamziwa. Tayari usanifu ulishakamilika na tumeshapeleka maombi mkoani. Tunategemea kutekeleza kwa Force Account mradi huu wa kijiji cha Utamziwa. Lakini kuna mradi mdogo umejitokeza katika kituo chetu cha afya cha Bulongwa, na mpaka sasa hivi tumeshatatua kwa njia ya dharura ya kuruhusu kutoboa bomba la njia kuu linalopeleka maji katika kijiji cha Bulongwa. Lakini tunategemea pia kuwa na miradi midogo ya Force Account katika vijiji vya Luwumbu na Makusi. Katika kijiji cha Makusi tutafanya upanuzi, tumeshapata chanzo kingine cha maji ambacho kina maji ya kutosha. Tutaongeza upatikanaji wa maji katika kijiji cha Makusi. Lakini upande wa Luwumbu tushukuru sana, kuna mradi ambao umechakaa, wenzetu wa kanisa walijenga miaka ya nyuma huko. Tunachoenda kufanya kama serikali ni kujenga mradi mpya kabisa kwa ajili ya kijiji hiki cha Luwumbu. Katika mwaka huu pia tumeona tufanye upembuzi yakinifu kwa miradi ifuatayo kulingana na ukubwa wake. Kama utakumbuka, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi mkubwa wa kitaifa wa bwawa la Lumakali. Bwawa hili la Lumakali litatuletea madhara kwenye miradi yetu ya maji ya Magoma na Bulongwa, kwa sababu 70% ya eneo la miundombinu ya maji itamezwa na bwawa lile. Sasa kwa sababu mradi ule una zaidi ya vijiji 9 kwa sasa, mwanzoni ulikuwa na vijiji 12, tumepunguza vijiji vya Kidope, Nkunga, Lumage na Madiani kwa kutegemea vyanzo vya maji vilivyopo Kidope. Kwa hiyo tumebaki na vijiji 8: Nyangogo, Mwakauta, Bulongwa, ya na vijiji vingine na nimevisahau kuvitaja vyote, lakini tuna vijiji 8 kwenye mradi huu. Sasa kulingana na ukubwa wa mradi huu na madhara ambayo tutapata kutokana na bwawa, tumepeleka ombi maalum mkoani na wametukubalia. Atakuja mshauri mwelekezi consultant kwa ajili ya kufanya usanifu upya wa kuangalia eneo gani miundombinu ipite ili bwawa litapokuwa linajengwa basi ile miundombinu iwe nje kabisa bwawa na wananchi waendelee kupata maji safi salama katika maeneo yao. Kwa hiyo njia itaanzia Ikata kuzunguka Inio kupita Kidope, Nkunga, Lumage, Madiani, alafu itarudi huku upande wa Iyoka mpaka kutokea Bulongwa. Lakini tuna mradi mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Mang'oto. Mradi ule ulijengwa na Kanisa Katoliki na Father Camilo ambaye ni marehemu sasa, lakini serikali tumeona tuupitie upya mradi ule, utapitiwa pia na mshauri mwelekezi kwa ajili ya kuanza kujenga upya katika mwaka wa fedha unaokuja 23/24.